Viongozi wa chama cha KANU kutoka eneo kati mwa bonde la Ufa wametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuendeleza kikamilifu vita dhidi ya ufisadi, wakisema hii tu ndiyo namna ya kukuza uchumi wa taifa. Aidha, viongozi hao wamesema wataendeleza juhudi za kuhakikisha mwenyekiti wa chama hicho Gideon Moi atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha urais mwaka 2022.
Watu wenyewe walikuwa wakifikiria kusema nani naweza kuwa kiongozi ambaye anaweza kusaidia sisi. Leo tunaona Gideon Moi kwa sababu ya uaminifu yake, vile iliulizwa aungane na Arap Kenyatta kwa election iliyopita, yeye akakubali, kwa sababu pengine msimamo yake angesimama imara ikiwa katika KANU, lakini pengine kutokana na ushirikiano ya Gideon Arap Kenyatta na baba wetu mstaafu Rais Moi, walipoongea akaona heri KANU awe pamoja na Jubilee.
Kwa sababu tunaona yale inaendelea katika nchi yetu ya Kenya haifurahishi kabisa, imetuletea shida mara kwa mara. Tunaona mambo ya ufisadi katika nchi yetu ya Kenya imezidi sana. Wakati wa Moi watu walisema corruption, corruption, lakini hatukuona kitu kama hicho. Lakini kwa wakati huu tumeona corruption imemaliza nchi yetu.